Qaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, siku ambazo kwamba ni za kuhesabika. Yani hizo siku 30 au 29 ni siku chache ambazo kwamba ni za kuhesabika. Faman kana minkum maridan, basi atakayekuwa katika nyinyi ni mgonjwa, au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, awe ni mwenye kuzilipa siku kama zile katika masiku mengine ambayo kwamba yaliyomo nje ya Ramadhani. Wa qauluhu ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili, faman shahida minkum ash-shahra, yoyote ambaye kwamba atakayoshuhudia mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, falyasum, awe ni mwenye kufunga. Waman kana maridhan, na atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au ambaye kwamba atakayekuwa katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, awe ni mwenye kuzilipa siku zile atakaporejea kutoka safari yake au atakapopona nje ya mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa kufunga, walqiyam, na mwezi ndani yake kuna kusimama visimamo vya swala za usiku. Shahru rahma, mwezi ambao ndani yake kuna rahma. Wal maghfira, mwezi ambao ndani yake kuna maghfira mbali mbali. Wa ridwan, na mwezi ambao ndani yake kuna radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Si hayo tu, wal itqu minan niran, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawacha watu huru na moto, watu waliokuwa wanastahiki kuingia motoni Allah subhanahu wa ta'ala atawacha huru na moto. Kisha asema innaha ayyaman ma'duda, mwezi huo siku zake ni za kuhesabika, masiku zake ni chache. Wa saati mahduda, pia saa nyakati zake pia si nyingi hivyo. Kwa nini? Kwa kuwa ndani yake kuna kheri nyingi, ndani yake kuna fadhila nyingi, na siku zote kitu kizuri huwa hakibaki, kitu kizuri huwa hakidumu. Kwa hivyo atukumbusha pia, kwa akasema pia innahu musimul khairat, ni msimu wa kheri, ni msimu wa kuchuma, ni msimu wa mtu kupata thawabu. Wa taa, pia ni msimu wa kufanya ibada sampuli mbali mbali.
Ndio na ibadatu siyami, ibada ya saum, katika maqasid, katika makusudio ya ibada ya saum, kusudio kubwa ni kasru ashahawati, ni kuivunja matamanio, kuvunja matamanio. Maulama akizungumzia matamanio anasema matamanio ya sampuli mbili: matamanio ya almatumat walmashrubat, matamanio kwa upande wa vyakula na vinywaji, na pia matamanio ya ile kiwiliwili, ile ya kijimai. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia fadhila ya saum akisema, illa sauma fa innahu li, hakika hii saum ni yake Allah, kwa kuwa huyu mwanadamu yada taamahu wa sharabahu wa shahwatahu, mwanadamu anaacha chakula chake, kitu ambacho anakipendelea mno. Uhai wetu, maisha yetu, qawamil hayati ni at-taami.
Isipokuwa ni kwamba ibada kama hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, la kafa bidhalika sharafun, basi ile lingetosha kwamba ibada kama hii iko na sharaf kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na iko na sharaf kwa Uislamu. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bunya alislamu ala khamsin, umejenga Uislamu juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa hajji albayti wa sawmi Ramadan. Hii riwaya thabita bitaqdimi, kutanguliza haji ala sawm. Kwa hiyo sawm ni nguzo katika nguzo za Uislamu.
Kuwa mtu anapojaliwa Allah akamrefushia umri wake na akaweza kuona mwezi wa Ramadhan, awe ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitambua neema hiyo atakayojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh anasema inna min anfa'il ashiya'i ila al-'abid, inna min anfa'il ashiya'i ila al-'abid, katika mambo ambayo ni ya manfaa sana, ni ya faida mno kwa anayemwabudu Allah, kwa mja wa Allah, ni shuhuda minnati Allahi alayhi jalla wa ala fi ibadati, ni mtu kuhisi fadla aliyofanyiwa, wema aliyofanyiwa na Allah anapojaliwa kumwabudu Allah kwa namna moja au nyingine.
Na yeye ndio A'dhamu neema, na hiyo ndio neema kubwa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akimruzuku mtu anakuwa mwenye kujivunia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala humjalia Uislamu ampendaye na ameona kwake ni kheri, kwa kuwa yakhtassu bi rahmati man yasha, ana specialize amtakaye na rahma zake na fadhila zake.
Jambo lingine ambapo kwamba pia inafaa tufanye bidii hasa katika mwezi wa Ramadhani ni kule kuomba dua. Kila wakati mtu hakikisha anafanya bidii katika kuomba dua, kwa sababu ni mwezi wa dua, ni mwezi ambao kwamba dua inajibiwa zaidi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema thalathu da'watil mustajabatun, watu watatu maombi zao ama dua yao inakuwa yenye kujibiwa. Akasema wa kwanza da'watu swaim, yule mwenye kufunga. Mwenye kufunga kila akiinua mkono akiomba dua yake inajibiwa. Kwa hivyo tujitahidi zaidi katika mwezi wa Ramadhani kuomba sana dua.
Kwa sababu Mtume hasemi uongo, asema saumu junna, saumu ni kinga, bimaana inakukinga wewe kutokumwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile saumu junna inakukinga wewe kutokamana na nini? Na moto siku ya Kiyama. Hapa duniani inakukinga usiwe ni mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akhera itakwenda kukuokoa na moto wa nini? Wa Jahannam, kwa sababu ulifanya kiikhlas.
Ijaingia mwezi mtukufu Ramadhani, ni ajitahidi asome hii fiqh ya siyam wal qiyam, vile vile pia asome nini fiqhi, nini ilmu, nini inayopatikana katika kusimama, masharti yake, wal itikaf pia asome na atambue hii ibada ya itikaf, wa zakatul fitri, na pia asome na ajue hii ibada ya zakatul fitri. Zakatul fitri hii, wallahi masikitiko makubwa, wengi katika Waislamu huwa hawatoi zakatul fitri, bali wengine wakafikirie kwamba hii zakatul fitri ni matajiri tu. Kwa nini? Kwa kuwa hakusoma, hajatafuta kujiuliza. Kwa hivyo ikampita fadla za kutoa zakatul fitri kwa dhana yake mbaya, ambapo kwamba alidhania kwamba hii ni matajiri pekee, hii ni wale ambao kwamba wanaojiweza pekee. Wa adabu hatika alqurubati, na pia wajifundishe adabu za hizi ibada zote. Ya kwanza tumeambiwa adabu za funga, mtu asome ajue adabu za funga, mtu asome ajue adabu za itikafu, mtu asome ajue adabu zakatul fitri. Fal aslu, kwa kuwa fal aslu fil ibadati almanu, asli katika ibada yote almanu ni kutoifanya kabisa. Asli katika ibada zote ni kutoifanya, watawaquf, na kusimama kabisa, hata lakini mpaka yarida dalili, ipatikane dalili ya kuifanya hiyo ibada. Haijapatikana dalili yoyote, ibada hiyo haifanyi. Kwa hivyo hii bila shaka lazima imsukumie mtu kwenda kusoma, kutaka kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Umri tukafikiwa na mwezi wa Ramadhani, ametumilikisha, ametupatia ile fursa, ametupatia nafasi ya kuweza kuwekeza. Lakini kwa nafasi kama hii, ikiwa hatutotunza baadhi ya adabu, baadhi ya mambo hatokuwa makini nayo, itatupelekea kwamba tutakoseshwa, tutakuwa ni muflisina, tutafilisika katika Ramadhani yetu. Kwa hivyo kuna haja yetu sisi kuzungumzia maudhui hii